Huku ugonjwa wa kisukari ukizidi kushuhudiwa haswa kwa watu wenye umri hapa nchini.
Afya yetu jukumu letu.
Daktari Ruth anaeleza ugonjwa wa kisukari kama ugonjwa wa muda mrefu ambao unatokea wakati ambapo kongosho ama pancreas kwa lugha ya Kiingereza inakosa kuzalisha insulini au wakati mwili hauwezi kutumia insulini inayozalishwa kikamilifu. Insulini ni homoni inayodhibiti nguvu ya damu. Daktari Ruth akieleza kuwa kuna aina tofauti za kisukari na kuwa ili kubaini aina ya kisukari vipimo huchukuliwa.
When the body is not able to produce enough insulin, which is essential for transportation of the glucose from the blood to the cells, the sugars in the blood zinakuwa juu. There are tests which we do to confirm whether someone has diabetes. That is random blood sugars. When the random blood sugar is elevated, especially above 11, we say that the sugars are elevated.
Daktari huyo ameweka wazi kuwa ugonjwa huo unaweza kumpata mtu yeyote hadi watoto wachanga, ambapo amehimiza haswa watu wazima kuhakikisha kuwa wanazingatia lishe bora ili kuzuia kupata ugonjwa huo, na kwa waliougua tayari ili kuhakikisha kuwa ugonjwa huo hauzidi kuwatatiza.
It runs through families, that is genetic, that is why inaweza pata hata mtoto mdogo. It can start at any age. Kama ni watoto wadogo, most of the time utapata ni type 1 diabetes, whereby the body it destroys its own cells. Mwili yenyewe inaharibu zile cells zinafaa kutoa insulin. And when these cells are destroyed, that is completely, that is when we call it type 1 diabetes. It is common in the young. So our lifestyles bado zinasababisha, taking a lot of sugars inasababisha. Alafu we also need to check on what we eat, carbohydrates, especially the refined ones.
Akizungumzia dalili za ugonjwa huo, amesema kuwa ni pamoja na kuhisi kiu mara kwa mara, kuhisi kwenda haja ndogo mara nyingi na kuhisi njaa sana hadi baada ya kula. Aidha, ameeleza kuwa kuna dalili zingine ila hizo ndizo hujitokeza kwanza.
When someone has high elevated blood sugars, they will have excessive thirst, kusikia kiu sana. They also lose a lot of water through urination, ama kukojoa mara mingi kuliko kawaida, and they wanasikia njaa sana. That is polyphagia. Those are the three major symptoms of diabetes: polydipsia, polyuria and polyphagia. Kukula sana, kukojoa sana na kukua na kiu sana. Kuna symptoms zingine zinakuwa zinaandamana pia na hizi zenye tumesema, because sukari huwa pia inaharibu the eyes.
Kuhusu matibabu, Ruth amesema kuwa ugonjwa huu ni ugonjwa wa muda mrefu na hivyo basi wanaougua hupewa dawa na wengine kudungwa sindano, ambapo amesisitiza kuwa kando na hayo wagonjwa huhimizwa kuzingatia lishe bora kwani ndiyo msingi wa afya bora. Aidha, amehimiza wanaougua ugonjwa huo kunywa dawa kama walivyoelekezwa bila kusita.
Because the complications of the high blood sugars are very bad. So drugs are supposed to be taken daily without missing. Asubuhi, kama ni asubuhi na jioni, kama ni asubuhi peke yake, depending on vile patient ameambiwa na daktari. Hakuna kuacha, hata ukisikia vizuri, because tunasema hizi ni magonjwa ambazo mtu haumwi na hutasikia wakati sukari imepanda mara mingi, hautajua.
Immaculate Karimi, Undugu TV.